Inawezekana kuwa linaonekana kama limechelewa, lakini sote kama waliotangulia wamezungumzia umuhimu wake na athari yake itakayopatikana katika umma. Sisi tunalipongeza na inshallah tunatarajia kushirikiana kwa karibu katika taasisi hizi mbili hapa nchini yetu Kenya. Pengine waliotangulia zamani hatukupata bahati ya kuwekwa katika sheria kama ndugu zetu wa Zanzibar, lakini amal bado ipo. Maadamu tumefikia hapa, tunaweza kufikia katika jambo kama hilo vile vile. Nisisitize tu kwamba hili ni jambo muhimu kabisa, ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda na ni wajibu lipatikane katika jamii yetu. Katika makasid ya sharia mojawapo ni hifdhu din. Sasa hii dini ni jambo ambalo inabidi, ina lazima kwamba lazima tuweze kuihifadhi, na isipohifadhiwa basi kutatokea hatari kubwa, kama walivyotangulia na kusema wanazuoni, kama tabakh wana muhtasib wal khabaz ana muhtasib. Vipi itakuwa mtu dini yake hajui vile ambavyo itaweza kuendeshwa namna gani na masail mustajadda ambayo yanatokea. Amesema Ibn al-Qayyim kwamba hawa wanazuoni na mufti wao ni kama mfano wa nyota katika hii ardhi. Ni kama ukiangalia nyota fi samaa yahtadi bihi alhairana fi dhalma, wale ambao hawajui hizi njia lazima waangalie zile nyota. Na taatuhum ni wajib, na hajatuhum ila annasu hajatuhum ilayhim ahwaju min hajatihim ila taami wa sharab, kwa sababu tunahitaji kuhifadhi dini. Haja yetu katika kuhifadhia dini ni bora kuliko na ni kubwa kuliko hata haja yetu kula na kunywa. Na kwa hivyo ni lazima wakisha kutoa ule uamuzi tuwe tayari kufuata, kwa sababu wao ndio walipima, wakatafiti, wakaangalia, wakatuamulia kulingana na kitabu na sunna na kawaid na makasid. Basi ni lazima kufuata binafsi sharia kama alivyosema Imam Ibn al-Qayyim. Kwa hivyo ni jambo muhimu na tuweze kushirikiana. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kulibariki jambo kama hili na liweze kuendelea, lisitafsiriwe kivingine, lakini hizo challenges zitakuwepo kama zilivyoko katika kila aina ya jambo. Tuwe tayari vile vile kuhimili na kuwa na moyo mzuri, kama jina lenyewe la ifta limeanza na alif likaishia na alif, liko na futua, yani uwe na uvumilivu na nguvu, la tamallu an kuthrati sual, na uwe mustaqim katika mwanzo wako mpaka mwisho wako. Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie, atubarikie jambo kama hili. Shukran lakum wa husni istimaikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.